Huwa tunafanya maombi hapa kila Jumapili asubuhi na Alhamisi. Tunaombea watu hapa bure. Wakija wana magonjwa na mateso, hatutumii mafuta wala maji, ni kwa jina la wengi wamepona na kufunguliwa bure. Na hapa tunaye dada anaitwa Neema. Neema kutoka Dar es Salaam hapa, mamake alikuja na mamake hapa kutoka kule Same. Mama alimaarufu mama wa Same tunamjua. Hebu njoo Neema. Njoo Neema, alikuja hapa mgonjwa hajiwezi, anaanguka, aelewe anachofanya. Aha, zunguka tu hivi. Aha. Karibu sana. Amina. Barikiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lete mic. Tuketi. Tuketi. Dada, mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka? Ah, kumbe wengi wanakukumbuka. Dada huyu alikuja hapa akiwa hajiwezi. Alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni ya simu, akamrogea huko. Akatoka kule hajiwezi kwenye chumba alichokuwa amekaa, mambo yake yakaharibika kabisa, yakaenda down. Lakini ikawa mdomo umepinda, sauti haitoki, hajiwezi, hajitambui. Tukamwombea hapa kwa imani kwa jina la, hatukumwagia mafuta wala maji, tulisema kwa jina la Yesu uwe mzima. Ametoka hapa kwenye maombi, mamake ni yule alikuwa anaangalia TV kutoka kule Same, ni Mkanani pure. Yuko anachapa kazi na anasubiri mchungaji maeneo ya Same. Akamleta mwanae, na sasa mwanae ni mzima, anafanya kazi zake, amerudi akiwa normal kabisa. Hebu tuambie Neema, hali yako ikoje?
Amina. Shalom. Kwa majina naitwa Neema, kama wengi walikuwa wananifahamu. Namshukuru Mungu sana. Amekuwa mwema kwa kweli, na kila sababu yani ya kusema, hata kwa familia yangu pia namshukuru Mungu. Nimepona, ni mzima. Wengi nilikuja hapa nafikiri waliniona nilikuwa nimepata shida, yani kwa ufupi ni kwamba nilipata shida sana, nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa nimeugua, ila namshukuru Mungu.
Ugonjwa wenyewe ulikuwaje kwanza?
Ugonjwa ulikuwa ni nilipewa nyumba na kampuni. Nilihamishwa yani kutoka Posta kwenda Chanika, amen. Nikawa nimepewa sasa nyumba, nikafika kwenye nyumba siku ya kwanza. Siku ya kwanza nilisikia kichwa kinaniuma, yani kinaniuma haswa. Na baada ya hapo nikapoteza fahamu kabisa, kama nafikiri siku tatu nikapoteza fahamu. Ila kuja kushtuka najikuta Bochi Hospital. Nashangaa sasa mama amefikaje? Nashangaa watu wanaonizunguka wamefikaje na mimi nimefikaje hapo? Lakini namshukuru Mungu nikaja hapa nikaombewa. Namshukuru Mungu nimepona, saizi ni mzima, niko Moshi, naendelea na kazi. Mungu awabariki sana.
Makofi, makofi. Neema, unayo furaha sasa?
Ndiyo, nina furaha.
Unawaambiaje wanaoteseka na maji na mafuta?
Nawaambia kwamba kwanza kitu kikubwa ni kuamini Mungu. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa sababu ukishakuwa na imani kwa Mungu, hata mambo yako hata ukija ukiombeo yataenda. Lakini kama una imani kwa Mungu ni ngumu sana. Kwa sababu hapa tunatumia imani, hatutumii vitu vingine. Sijui maji, sijui mafuta, hatutumii. Tunachotumia ni imani tu. Kwa hiyo nawasihi sana, muamini Mungu. Yaani usimwamini mchungaji sijui nini. Muamini Mungu, alafu utaona mambo makubwa atakavyokufanyia. Kwa sababu haikuchukua muda sana kwa ajili ya imani niliyokuwa nayo kwa Mungu huyu niliye naye. Kwa hiyo haikuchukua muda sana kusema nilipata shida muda mrefu, niliugua miezi mingi, haikuwa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nyinyi nawasisitiza.
Ukapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa sikiliza, huyu alivyoletwa hapa alipelekwa hospitalini imeshindikana, alienda tu kuhamishwa kwenye akapata transfer kwenda kazini. Kwenye chumba cha kwanza hicho alichoingia walimtengeneza kazi. Ile kazi mshinde, mtu anakutengenezea kazi, kuna mtu anaitaka ile kazi na wewe umeletwa pale, anakupiga juju. Wamefika tu kazi, ameacha kila kitu, kaacha, kaingia kwenye magonjwa, magonjwa, tibu, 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 hamna majibu. Wakamleta hapa ajiweze, hata unamwombea Neema anadondoka tu, analia tu, hakuna cha kuongea alichokuwa anafanya chochote kile. Lakini kwa imani kwa jina la Yesu wa Nazareth, mnamwona leo amesimama hali mzima mbele yenu.
Hakuna jambo gumu linalomshinda nani? Ukiamini inawezekana. Na ukiamini kila ulicho nacho Mungu anaweza kukinyorosha. Ukiwa mzima usitende dhambi tena, ubadilike, uokoke, utafute madhabahu sahihi ambayo itakusaidia kwenda mbinguni.
Amen.
Ikusaidie kwenda mbinguni. Leo umepona, kesho unaweza ukafa.
Amen.
Utakuwa wapi milele baada ya maisha haya? Ni vizuri ukampa maisha yako Yesu, akakuokoa, akakubadilisha, ili ukapata nafasi katika ufalme ujao. Yako maisha bora sana kwa Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Mama yuko Same.
Ndio.
Anakuona saizi hapa.
Ndio.
Ni mfuatiliaji mzuri.
Ndio, anafuatilia.
Haleluya. Basi uko Moshi sasa?
Ndio.
Uko Moshi sehemu gani?
Niko Majengo.
Majengo. Tuna kanisa pale Moshi.
Ndio. Kiboloni ndio.
Ulishalisikia tunalizungumza eh?
Ndio, alinipigia simu.
Na unayajua yale maeneo. Basi nenda pale utapata madhabahu sahihi. Hata ukikuta wako wanyonge, wanashiti, kaa hapo. Kwa sababu wale waliokuroga bado wapo. Wamekupiga chanika na kule Moshi wako hao hao.
Amen.
Huenda wako ndani ya ukoo. Wanakutazama tu, wanakumonitor unakoenda ili wa strike tena. Lakini unaweza kuwashinda ukikaa ndani ya Yesu.
Amen.
Mama wa Same, shalom mwanangu, uko Same katika jina la Yesu. Baba, baba katika jina la Yesu wa Nazareth, mbariki Neema. Wale waliomshambulia wasipate nafasi tena. Kama wanatoka kwenye ukoo ndani, maradhi, magonjwa yanayokusudia juu ya Neema yawarudie wao. Umbariki kwa kazi yake aliyoipata, umlinde hata Bwana ukampe familia, mipango ya giza ishindwe, kila kusudi la shetani lisifanikiwe. Bwana ukamzingire kwa ukigo wako tangu sasa hata saa ya kufa kwake, akae katika Kristo bila kutoka nje. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Simama, naenda na uzima wako. Sadaka yako tampa huyo kwa niaba yangu. Makofi na vigelegele.